Aseme akawatuma wapelelezi waende wapeleleze juu ya mji.
Amina. Yes.
Lakini mtu mwenye aliwafichika wapelelezi alikuwa nani? Alikuwa kahaba. Ndio kwa maana wakati mwingine hatutakuwa na taa ya kucheka juu ya tabia yako wala juu ya identité yako.
Yes.
Mais tutakuwa na taa ya kuomba tu Mungu akubadilishie anwani, akutoe anwani ya watu walikuzoea nani, akupatie anwani mpya. Juu quel que soit ton identité, mais tutaangalia importance yako.
Yes.
Hata niongea hapa siku ya leo, kama watu watakuona ufai juu ya identité yenyewe uko nayo, lakini nakuja tangaza siku ya leo, hautabakia na ile identité. Bwana atakupa identité mpya. Biblia inasema ya kwamba ndugu zake Yefuta wakamchukia.
Yes.
Juu ya nini? Mtoto wa kumbanda
Yes.
ila mtoto wa kahaba ikafanya wakamchukia, wakamuona hafai. Biblia inasema ya kwamba akatoka akaenda. Kumbe wakati mwingine usibakie nafasi kwenye wajue importance yako. Acha niongee hivi, wakati mwingine usibakie kwenye wajui maana yako. Usiseme nabakia tu hapa juu hapa, lakini acha niongee ya kwamba kama Mungu wa madhabahu hii iko na tenda leo, natangaza na kubadilishia anwani ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Yefuta akatoka kaenda. Première identité ya Yefuta, watu walikuwa wanamuita tu mtoto wa nani? Watu walikuwa wanamuita mtoto wa kahaba. Acha nikwambie, wakati mwingine jina zinaweza kuwa blocage kwa maisha yetu.
Yes.
Wakati mwingine jina zinaweza kuwa laana kwa maisha yetu. Wakati mwingine identité zetu zinaweza kuwa kufuli ya maisha yetu, lakini wakati tutakutana na mtu mwenye anabadilishaka identité, parce que Biblia iko nasema ya kwamba tulikuwa wenye zambi, donc watu walitujua watu ya zambi, watu wakatujua watu hatufai, lakini sa moment ilipermettre, palikuwa mtu mwenye aliona importance yetu, akasema sitabakia, naenda badilisha tu identité. Hata niongee siku ya leo, hautabakia na identité ya uko nayo kama mtu mwingine abadilisha. Sasa Mungu wa madhabahu hii abadilishe anwani ya mtu mmoja. Biblia inasema hivi, niko nasikia roho iko inaniambia, kisha kumaliza, kuna watu 10 ambao inabidi mchungaji abariki. Haleluya! Watu wangapi?
10.
Watu 10. Msikie 11. Haleluya!
Amina.
Msikie 11.
Yes.
Biblia inasema hivi, wakati alijitenga nao akaenda mbali nao, sababu walikuwa wamemchoka, sababu walikuwa wamemwongelea vibaya. Biblia inasema ya kwamba kule kwenye alienda hakubakia Yefuta kama jinsi unajua. Yefuta alibakia kule anafanya mazoezi. Mais un jour, Biblia inasema pakakuwa vita katika mji wa Israeli, Waamoni wakaanza pigana na taifa la Israeli. Acha niongee kitu moja hapa. Bwana anaweza fanya tu tremblement, anaweza fanya vurugu, tu watu wareconnaître importance yako. Biblia inasema ya kwamba katika vita hiyo walipigwa wakapigwa, lakini kisha kupigwa
Yes.
wakakomprendre, hatuna mtu anaweza kutoa maiti, hatuna mtu anaweza kutoa hapa.
Tutaendelea. Natangaza mtu mmoja kipige kwenye kifua, sema tutaendelea. Wakaenda mtafuta Yefuta.
Oh.
Ndio hapa tulisoma. Wakati walifika, hawakukia tena na identité ya mtoto wa kahaba, hawakukia tena na identité ya mtoto wa malaya, hawakukia tena na identité ya mtoto mwenyewe atajiweza, lakini wakakuya wao peke na identité ya mpya, akampa Yefuta, akamwambia wewe kuya kuwe kichwa.
Mm-mm. Ah, ah, hapana. Mm-mm. Yes. Woo. Yes. Wow. Yes.
Hata nitangaze, hautakuwa mkia tena, hautakuwa lisuko tena, hautakuwa lisuko tena, sema utakuwa kichwa. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Yefuta,
Yes. Oh.
kuya ukuwe na kichwa.
Oh. Hallelujah.
Acha niongee hapa, pour être roi, pour être reine, il faut ukuwe couronné.
Ongea baba. Oh. Yes. Oh, yes.
Na juu ukuwe couronné, ukuwe na heshima.
Yes. Yes.
Couronne hawataitia kumigulu wala hawataitia kumikono, lakini couronne wataitia kukichwa.
Oh. Yes. Hallelujah.
Na ukivala couronne, identité inabadilikaka. Leo walikujua wa kawaida, lakini couronne inasema mfalme.
Hallelujah. Amina. Kweli.
Wakakomprendre que hatutaenda mbali.
Yes. Oh.
Sitaki niguse ingine fasi, nataka nimalize.
Yes.
Acha niongee, niliongea fasi moja vijana,
Ndiyo.
nikasema hivi, Job, identité ya Job ilituma batu biko banakuya banaanza mcheka, batu biko banakuya banaanza msalaba, mateso mpaka lini?
Yes. Yes. Kweli. Yes.
Utagonjwa mpaka lini?
Lini?
Même sa femme akakuwa anamwambia mpaka lini?
Lini?
Donc ikamletea madharau.
Oh.
Mais mu moment ya restauration ya Job, moment ya restauration ya Job, identité ya Job ikabadilika.
Yes. Oh. Oh. Yes.
Walikuwa wanajua mgonjwa hatapona, lakini Bwana akarestore.
Hatapona.
Acha Bwana restore mtu mmoja hapa.
Yes, Lord.
Hautabakia hivyo, hautadharauliwa hivyo, lakini natangaza leo Mungu wa madhabahu hii abadilishe, abadilishe, abadilishe.
Yes. Oh. Yes.
Après tout kumbadilishia bale bale walimcheka, bale bale walimdharau, bale bale walimsema, bale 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 walidharau Job kwa maradhi yake.
Yes.
Njo wenyewe walikuwa tena wa kwanza, anaanza kuya na manini na mavitu.
Kwanza. Amen. Mm.
Sasa bako banaanza omba, Mungu anawaambia maombi yenu sitaisikia mpaka mama, maombi yangu hawataisikia.
Mm. Yes.
Mungu ndio anaambia wale watoto wale marafiki ya Job, maombi yenu mie sitaisikia mpaka maombi ya nani?
Yes. Yes.
Acha niongee hapa leo, kila masemi ya maadui yako haitafanya mwili kwa maisha yako.
Oh. Amina.
Naongea hivi tena, kila masemi mabaya ya malozi ya maisha yako haitafanya mwili kwa maisha yako. Siyasikie mwenyewe anaelewa hapa. Kila masemi mabaya ya malozi ya maisha yako haitafanya mwili, naongea tena. Siyasikia hapa, alikuwa wanaelewa, akasimama piga tena.
Hallelujah. Hallelujah.
Walimaliza. Yohana akasema, na tuniandae njia, alafu nifeni niache nafasi. Amen. Semeni tuko tunatumia sana, ndio kwa maana tutaki tupande zaidi, tusitoke zaidi.
Yes.
Tunamaliza hapa, tunatumika kwengine. Ya Mungu ni mwema. Lakini acha niongee hivi, wakati niko nahubiri hapa, nimeona kuna watu 10 ambao wako na lia,
Yes.
Maisha yako.
Kweli.
Pengine batu iko tu pembeni yao juu ya profit yebiko wanatosha ku maisha yao. Mzee, nipatie mshahara yako. Sitafanya hii hapa. Isi mshahara ya mchungaji wenu. Wakati nimesha kusema. Ninataka pia daktari ndio mwenyewe kushanje.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Wakati nimesha kusema. Kama uyakusaka unasema. Bangapi basha kusema? Mama mchungaji, wetu na wao uyaigusaka. Ushaigusa? Unaifuraka? Haleluya.
Amina.
Haigusaki roho.
Biblia inasema hivi. Ah, ile ndio kwa wazee. Haleluya. Biblia inasema seme damu miaka ngapi?
Amina.
Miaka ngapi kunatoka damu? 12 ans ya souffrance, lakini akagusa. Mchungaji, hii ni mshahara yako baba. Mshahara yako iko na neema, mshahara yako iko na baraka. Nimeongea mchungaji atabariki watu 10. Haleluya. Lakini kwa wale watu 10 niko naona biko wadada wawili biko na hitaji ya ndoa, biko na hitaji ya mabwana. Haleluya. Umoja kuna utipe uiwe uko na mtongozi. Haleluya. Umoja iko na utipe uwili uko na mdragi. Ule utipe ule amsongelesha ikikugusa inakugusa. Haleluya. Ule utipe uwili uko na mdragi ule dada. Ha? Lisha msumbua. Meiko na kamoya kenye anapenda. Sasa atafanya reclamation. Oh, niko naona kumbingu za saba. Kale kamoya kampendi. Ndio ule dada anapatiana sana. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Mungu akubariki sana. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Amen. Mama akakamata mshahara mwanao. Andika. Maliza tu hapa mimi nikala. Andika. Tafanya kazi yake. Acha niambie watu 10 hivi. Mungu anataka badilisha maisha ya wale watu.
Amen.
Mungu anataka badilisha maisha ya watu. Kama uko na watoto yako, unataka Mungu abadilishe maisha ya watoto yako, mie sijui, lakini ile 10 personnes, kila mtu apate 5000 sherehe mkono wake. Mchungaji simama. Mwa ile watu 10, kamata 5000 sherehe. Wa kwanza akimbie, asimame wa kwanza pale kwenye mchungaji. Simama, kanyaga. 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 Mama, mbona watoto yako biko kusema? Kipe kanyaga. Oh, kanyaga. Sogea. Tia hata mguu mmoja. Siaona ni persone nene. Acha niongee na mama. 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 Acha maswali. Ile ni resultat za waganga. Za Mungu ziko na confirme. Bebe kitu kia Mungu. Haleluya. Isene. Unaelewa ile mkono wako wako pesa kufanya hivi. Sema tu Bwana Yesu. Funga macho. Bwana Yesu, siku ya leo nimefanya hatua ya kusimama kwenye mswada hii. Ni mswada ya kuhani wako. Imepanguza jasho yake, imepanguza machozi yake. Leo.
Na sadaka hii. Kanisa, leo nasimama na sadaka hii. Kila identité ya kwanza yenye ilikuwa kwa maisha yangu, ya kudharauliwa kwa maisha yangu, ya kuchekelewa kwa maisha yangu, leo nakuya tangaza, nibadilishie nayo identité ya kudharauliwa, identité ya kuchekwa. Natangaza leo, natangaza leo, siyasikia, natangaza leo, natangaza leo, badilisha identité, nipe identité mpya. Kila adui wa maisha yangu aende mbali katika jina la Yesu.
Yes.
Tia pale kule mwisho. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Dada, kia nikuombee, niache nafasi kwa mama. Amen. Simama. Katika kulia. Sipenda. Nechisa kwa Mungu sijui. Haleluya. Nyuma yako mimi naona hizi mbili. Hizi mbili. Ongea sema.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya
Amina.
Nasema makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes. Amen.
Tusimame, tusimame.
Hallelujah.
Sitahubiri leo, hapana. Mimi nitafundisha siku nyingine yenye nitakuja hapa, si vile mchungaji? Leo mimi nitawaombesha tu na nitaombea watu, kisha baada ya pale pamoja. Amen. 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 Nasema tusimame kule leo. Nitahubiri siku nyingine, si mnanifuata
Mtanifuata tu sana. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Pigie mtumishi wa Mungu Pastor makofi.
Amina.
Tutajifunza juu ya deuxième identité. Ah, ok. La force ya nini?
Yes.
Okay. Nafikiri wote tu kwa kichwa ni kusema ya kwamba identité, kitu ya kwanza inapeleka ni jina. Mtu mmoja aseme jina.
Jina.
Niko naanza kupeleka déjà ku prière, sema jina.
Jina.
Maana ya jina ni nini? Jina ni masemi ama matamko inayotofautisha vitu. Ha? Sema tu, usiogope. Sogea hapo. Msio mnakuwa na maboga.
Yes.
Sema, nilikuwa sema jina ni nini? Tunajua tukiomba na mjue, mtenda kuambia amen amen na mjue mko mnaomba, si ndio?
Kweli.
Sasa jina ni nini? Ni masemi inayotofautisha kitu na Mungu akubariki.
Amina.
Napenda mtumishi wa Mungu akasema bakiita mangombe yote kila kitu tajua yake, lakini pia kuna source za majina. Maombi yangu mchana ya leo haiko mahubiri, hapana. Maombi yangu ni kujifunza shina ya kila jina tulipewa. Amen.
Yes.
Amen.
Amina.
Unielewe hapa. Kuna aina tatu za jina. Sema jina.
Jina.
Mtu wa kwanza anayetupatia jina ni maandiko.
Yes.
Kuko plus ya 425 verset inasema juu ya jina. Mtu wa kwanza anayetupatia jina ni Mungu. Sema Mungu.
Mungu.
Wa pili anayetupatia jina ni mzazi aliyetuzaa. Sema mzazi.
Mzazi.
Balikuzala usiku wanakuita jua. Wanakuita nini? Twende na rythme ya kawaida, msiingie profondeur. Mimi nataka tu muelewe.
Yes.
Balikuzala usiku wanakuita mchana. Automatiquement wanakuita nani? Pigia mama mikono, pigia mama mikono.
Yes.
Wanakuita nani? Juu ya nini? Balikuzala usiku. Okay. Balikuzala mnyumba ya pombe wanakuita nani?
Chapombe.
Juu ya nini? Sasa batu mingi biko wanapitia magumu zenye macirconstances bazazi yetu balituzalaka ndani, bakasababu kama kabla misingi ya dunia ya kuwepo, kuna Mungu mwenye alitujuaka zaidi yao.
Yes. Yes. Amen.
Hapa ndio mnielewe tu, juu muombe.
Ndio.
Mtu watatu, mwache ile mlango na watoto wa shemasi. Mtu watatu anayetupatia jina ni dunia. Sema dunia.
Dunia.
Sema dunia.
Dunia.
Ukipata mini-jupe 18 hapa Ulongo, wanakuita mjakazi?
Hapana.
Banakuita nani? Banakuita?
Shindikana.
Banakuita nani?
Baraga.
Juu ya nini?
Jua ni valiu.
Ha?
Achofu watakuita.
Ile yenye unavaa inafanya nini?
Njo itakupa jina. Inakupa jina.
Inakupatia jina. Sasa problème yangu haiko hivi. Problème yangu ni moja. Wewe mwenye biko wanapatia zile majina na wewe unajitaka nani? Ndio tu prière utafanya.
Yes.
Ile tu ndio prière utafanya. Usisubiri ya ajabu ajabu, tunataka ongea tu.
Oh.
Bazazi walikuzala usiku, dunia ikakupa jina, labda ukatembeza moto wakakuita directeur. Wakakuita nani? Ile ni majina za watu. Sasa wewe peke yako. Biblia inasema Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo hapakukuwa maprofeta.
Yes.
Hapakukuwa madaktari.
Yes.
Hapakukuwa wachungaji.
Yes.
Hapakukuwa walimu na manabii.
Yes.
Hapo mwanzo kulikuwa Kulikuwa nini?
Neno. Neno.
Nikuambia mtu, kabla haujapitia maneno maneno, hapo mwanzo
Neno. Kulikuwa neno. Yes.
Yes, j'avance, maman, quand j'avance, j'avance aussi avec l'offrande.
Yes. Kweli. Ah.
Ile tu nataka kufanya, mimi sitakuhubiri hapana. Hapo mwanzo kulikuwa
Yes. Neno.
Yes. Mungu akutendee.
Amina.
Akubariki. Hii nini anatia mkononi? Sitakuombea maombi mingi. Pokea pesa.
Amina.
Mtu mmoja asione macho mkamate hivi.
Yes.
Bali shushe pesa kwa huyu.
Yes. Jésus.
Mwache tu pale kabla tuingia kwa kazi. Nataka Mungu atusaidie kwa siku tuko hapa. Mungu afanyizie walio wake makuti.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Sawa. Yote leo niguse, simama. Hamna sababu ya kuwa tajiri.
Ndio.
Uko na neema ya pesa, lakini hauna bahati ya watu wanaokuzunguka.
Yo.
Yote watakuwa wanafanya juu yako, unawarudia wewe peke kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu wanapishana na watu wako na fanana kwa sauti. Mungu akikukumbuka bakusema sema bakome na warudiane yao kule kwa jina la Yesu.
Oh.
Na sasa Mungu anakukumbuka, usisahau hii madhabahu.
Yes.
Naiongea kwa Mungu. Mungu akikukumbuka usisahau hii madhabahu.
Yes. Kweli.
Nisogezea ndio kazi yenu ile mama mkapakama tu. Ndio bwana pastor, kisha kwa ile mnakuwa na mafiga, unakuwa sio ugali.
Yes.
Kisha toka tunakabula tunakula kule ugali.
Tunakula kweli.
Tutatoka kadhaa.
Ah, hatuwezi. Amina. Amina.
Sasa mwikalishe pale. Msimame yeye nataka kuombea. Usifiwe Yesu
Yes. Yes.
Mwokozi.
Wacha tusali nyumbani, tusogee.